Ya Bwana Paskas Muragili aweze kuyajibu. Na moja kwa moja, labda kwa sababu tayari nishataja jina lako, na nikupe pia nafasi na uweze kuwasalimia wasikilizaji, lakini vile vile uweze kujitambulisha zaidi na kila ambacho ulicho nacho. Tuanze mara moja kwa ajili ya wasikilizaji wa Dodoma FM waweze kujua. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Na imani kwamba jina langu umeshalisema, lakini si vibaya nikirudia kwa wale ambao wanaweza kunisikiza ambao hawajasikia.
Yeah.
Naitwa Paskas Muragili, ndiye kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Ustawishaji Makao Makuu Dodoma, au kwa jina maarufu sana CDA. Nilidhani kuna haja ya kuweza kuongea na wananchi wa Dodoma kuhusiana na mambo yanayohusu uendelezaji wa makao makuu. Katika siku za hivi karibuni zimetokea changamoto nyingi sana katika mji wa Dodoma na hasa kwenye swala zima la umiliki wa ardhi. Imeonekana kwamba wananchi wameweza kuwa wakienda kwenye maeneo na kujichukulia ardhi, kuamua kuanza kutumia ardhi bila kupata ridhaa. Ningependa tu kuwakumbusha kwamba kwa mujibu wa sheria ya ardhi hakuna mtu anayeruhusiwa kutumia au kuendeleza ardhi yoyote ile katika eneo la mpango kama hajapata ridhaa na mamlaka husika. Na kwa Dodoma, mamlaka yenye dhamana ya kutoa kibali cha uendelezaji wa ardhi sehemu yote ile. Tuna viwanja maeneo ya Mkalama ambavyo vipo na tayari viko sokoni. Tuna viwanja maeneo la Miganga ambavyo tumevitoa hivi karibuni, vipo, na tuna viwanja pia ambavyo tumeviandaa maeneo ya Mkonze, hivi karibuni vitaanza kutoka kwa wananchi mbalimbali waweze kudhani hilo. Kwa hiyo lengo letu ni nini? Ni kufanya wananchi sasa wasiende kwenda kuvamia maeneo kwa kisingizio kwamba wamekosa viwanja. Sasa kwenye hili, kwa maana ni gharama, kwa maana ulipaji wa fidia. Tukishalipa fidia tunaiongezea thamani ardhi ile kwa kupima viwanja vile. Ukishapima tu thamani inabadilika. Tunaongezea thamani ardhi ile kwa kuchonga barabara. Kwa kuchonga barabara ni kwamba tayari thamani na kwa nini imeongezeka kiwanja. Kwa hiyo unajikuta kiwanja kile ambacho mwananchi angekipata kwa gharama ambayo ni chini sana, anaanza kukipata kwa bei ambayo kidogo iko juu. Hii nayo ikawa ni changamoto. Kwa hiyo ile dhana ya kusema kwamba kila mwananchi apate kiwanja, tukaanza kuona kwamba nayo inaanza kuingia kwenye matatizo kidogo. Tukasema tutafute namna nyingine ambayo inaweza kusaidia kupunguza ukubwa wa tatizo. Haisaidii kupunguza gharama za kiwanja, lakini inapunguza ukubwa wa tatizo. Tukaja na njia nyingine kwamba hivi hakuna namna ambapo unaweza kutafuta kwa na kiwanja hicho ukakiweka pale kwa gharama zile zile, lakini ukampa mwananchi na ukampa muda mrefu wa kuweza kurejesha. So tunaamini mtu huyu akipewa muda wa kutosha hashindwi kulipa shilingi milioni 3. Ataweza kulipia shilingi milioni 3. Lakini ukimpa muda mfupi hawezi kulipia milioni 3 kwa sababu uwezo wake hawezi kulipa milioni 3.
Yeah.
Sasa ipo changamoto nyingine tena inajitokeza kwamba unachukua fedha hizi unaziweka kwenye mradi, kwa maana kwamba unapima viwanja, unalipa fidia, alafu unazipa muda mrefu wa marejesho.
Ndio.
Maana yake ni kwamba huwezi kwenda tena kwenye maeneo mengine kufanya zoezi kama hilo. Lazima fedha hizi zizunguke, kwamba kama nimewekeza kwenye eneo fulani kwa ajili ya wananchi, maana katika muda mfupi zile fedha zipatikane ziende tena kwenye eneo lingine kuhudumia wananchi hao hao. Sababu hizo, je, anakuja kutulipa fedha taslimu ili kiwanja kile tumilikishe kiwe mali yake, au anakwenda kwenye utaratibu wa kulipa taratibu kwa muda mrefu? Utaratibu huu wa kulipa taratibu muda mrefu, sisi tunamuunganisha na benki kwa kumjazia fomu maalum ambayo inamtambulisha kule benki.
Ndio.
Yeye anakwenda na fomu yake kule benki. Akienda kule benki, benki wakipata ile fomu wanamfanyia tathmini yeye kama yeye kwamba je, mtu huyu anaweza kukopesheka, kwa maana anaweza kurejesha zile fedha katika muda tunaotaka. Na makubaliano yetu sisi na benki ni kwamba wanaweza kumpa mtu kuanzia miaka 2 mpaka miaka 5 ya marejesho. Sasa kwa mfano unapewa unachukua kiwanja cha bilioni 3. Maana sasa una hiari hiki milioni 3 unalipa miaka 2, 3, 4, 5. Sasa mnakubaliana na benki. Mkishakubaliana na benki, wanasaini mkataba na benki, sio na CDA.
Na hakuna dhamana yote zaidi ya kiwanja unachochukua CDA. Kwa mwananchi asihofie kwamba basi nitaweka dhamana nyumba au hakuna dhamana yote. Dhamana unaweka ni kiwanja kile kile cha CDA. Ukishasaini makubaliano na benki, benki wanatulipa zile fedha zote. Sisi kwa mujibu wa makubaliano ambayo tumefanya na benki, tunaandaa document za umiliki, nyaraka za umiliki wa kile kiwanja, ofa pamoja na hati kwa jina la mtu aliyenunua mwenye mkataba na benki, sio CDA. Mwananchi huyu anachukua hati yake ambayo sisi CDA tunaipeleka kwa mujibu wa makubaliano, tunawapelekea benki hati ya huyu mtu kwamba hii ndio hati dhamana ya mkopo aliyechukua mwananchi ambaye ataulipa katika kipindi cha miaka 2 mpaka 5 kwa kurejesha zile gharama. Baada ya hapo sisi tunamtambua yule ndio mmiliki. Sawa sawa kama tungekupa kiwanja kile alafu wewe ukachukua hati yako wewe mwenyewe ukaipeleka benki kuiombea mkopo wa milioni 3. Tulichokifanya tumerahisisha kabla hujawa na hiyo dhamana, sisi tunakuwekea hiyo dhamana kwamba unapewa milioni 3 alafu tunapeleka dhamana kule benki. Sasa baada ya hapo sasa unaweza kuanza kiwanja chako kwa maana ya kujenga kwa mujibu wa utaratibu, tuonyesha ramani, tunaleta pale kwetu, tunakupa vibali, unajenga. Wakati huo unalipa na deni taratibu. Sasa ndio utaratibu jinsi ulivyo wa arrangement kwamba je, kule Mbuyuni tunapima au tunafanyaje? Naomba tu niweke wazi hili, huwa mara nyingi watu wapende kulisikia. Mbuyuni hakuna uwezekano wa kupimiwa. Hili naomba niweke wazi kabisa. Hakuna utaratibu au uwezekano wote watu wa Mbuyuni kupimiwa. Nimeliongea zaidi ya miaka 2 nyuma na naendelea kulisimamia, na hakika hata kija mtu mwingine kwenye nafasi kama mkurugenzi mkuu atalisimamia. Kwa nini? Kwa mujibu wa master plan, ile eneo la viwanda, na watu wa Mbuyuni wanajijua wamejenga ndani ya eneo la viwanda. Hakuna matumizi ya ardhi yanayoruhusu kuchanganya viwanda na makazi. Hakuna.
Ndio.
Sasa tumewaacha tu kwa sababu wako pale, lakini likitokea tatizo leo sisi tutawajibishwa kwamba wale wananchi wako pale imekuwaje. Na naomba nitoe rai kwa wakazi wa Mbuyuni waanze kufikiria kuondoka, wasianze kuimarisha nyumba zao wakidhani kwamba watapimiwa. Hilo wazo hakuna. Tuko tayari kupima maeneo yote ya Dodoma, lakini sio Mbuyuni, kwa sababu tu ya matumizi yaliyojichanganya. Na sitaki kusikia maneno ya watu wanaodanganya kwamba leo kuna mpango, kuna mazungumzo yanaendelea, kuna utaratibu wa kuja kupimiwa. Hayo yote mnayosikia ni uongo. Hakuna mtu atakayekuja kutoa idhini ya kupima Mbuyuni. Kwa hiyo wajipange kuondoka. Sasa wataondokaje? Ndivyo tukazungumza. Yaani wakiwa na busara, tukae pamoja, tuongee, jamani tunaondokaje hapa Mbuyuni? Na eneo Mbuyuni wamevamia. Sasa hilo mimi ningependa kutoa rai sisi tuko tayari kama mamlaka kukaa kuzungumza mpango wa wakazi wa Mbuyuni kuondoka pale, labda kuwapeleka sehemu nyingine. Hilo mimi niko tayari na ofisi yetu iko tayari kufanya mazungumzo haya. Lakini
Gani sasa kwa ajili ya jambo hili ili na wao sasa waweze kuchangamkia? Naona kama ni fursa hii kwao.
wito wangu kwa wananchi wote, sio tu wa Dodoma, wote wana nia kutaka kuingia Dodoma, ni kwamba tuchangamkie fursa hii. Ni fursa nzuri ya kuweza kutupa nafasi ya kumiliki kiwanja kwa gharama ambayo tunasema kwamba haitakuonekana kwamba ni mzigo mkubwa kwa mwendelezaji. Lakini ningependa pia kuzungumza jambo lingine kama wito kwa wananchi wa Dodoma. Imeibuka tabia ya watu kwenda kuvamia maeneo na kusema kwamba ni ya kwao, ya kijadi, ya kimila, ya mashamba na vitu kama hivyo. Nataka niwaambie, mji huu unaongozwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia eneo lolote, kufanya jambo lolote bila kuwa na kibali. Na kuna wananchi wamekuwa wakipotoshwa, wanaambiwa wanauziwa viwanja kwa shilingi 2000 mbili, wanakwenda. Nadhani wanatakiwa wajiulize, hata kijijini kule ndani kabisa, aidha utapewa kiwanja bure au utauziwa kwa gharama. Sasa ningeomba wawe makini sana. Kwa hiyo naomba wananchi wasipotoshwe, wasiingizwe kwenye migogoro ambayo haina msingi ya kuambia kwamba kuna viwanja ambavyo kupewa kwa gharama ambayo ni ndogo.
Nakushukuru sana sana. Naamini kwamba kuna vitu vingi sana utaka uendelee kuuliza maswali, lakini naamini kwamba tutaendelea kuwa naye Bwana Paskas Muragili kwa wakati mwingine tena, ili aje kuweza kuzungumza masuala mengi sana hasa yale najua wananchi wengi wa manispaa ya Dodoma na mkoa mzima wa Dodoma wana.